Zunguruka sana mwe kwa yote pasipoti. Eh? Nenda. Lakini yamesumbuka. Na mimi wakati muda mzuri kwa sababu wakati wa kutoka. Okay. Ornella, eske naweza kupatia muda kidogo wa kuzungumza na wewe?
Hakuna problem. Niambie.
Unajua hatuwezi kufanya kazi bila kuwa na maarifa. Nadhani shauri ongelea swala ambalo nataka nikwambie kwamba nakupenda.
C'est pas la première fois unaniambia hivi. Ah, Hamisi, ombi ni ombi. Na mtu bila ombi hawezi kufanikiwa. Na sijui kama ulikuwa unasema niko correct au?
Oh. Ah, ndio. Yote nakwambia hapa nafasi yako numero yangu. Ah, Ornella. Nakupenda sana. Ah, nakupenda sana mama. Nakupenda kweli. Hmm? Unajua bila wewe siwezi nikaishi mimi duniani. Kama pardon. Ornella. Yaani najisikia mbaya sana kwa sababu yako.
Hamisi, hakuna problem.
Ah?
Hakuna problem.
Ah, basi pale unamaanisha nini? Mimi siyakuelewa mpaka pale. Niambie, unamaanisha nini? Eh?
Donc, maanake ombi yako inakubalika.
Merci sana. Hivi sasa unatenda wapi?
Kunyumba.
Nyumba, mbona tuingie kwa pale tukunywa hata soda kwanza tukunywe.
Yo, hakuna problem.
Ah.
Vraiment hakuna problem. Niko na transport. Bye.
Okay.
Sasa hivi kaka.
Hey, we. Rudio. Sasa unatokea 18 Ornella. Mpaka sasa ulikuwa unafanya nini? Eh? Ornella, hivi unadhani mimi sina akili? Unaweza kunidanganya mimi na nidanganyike kabisa. Wala mimi sio mtu, unaweza pita fasi nikuone wewe. We mlongwe kalundu wewe ule wakuone tu unapita. Hivi Ornella, faida yako nini unishindishe mimi na njala? Eh?
Lakini kaka.
Lakini vitu gani? Lakini vitu gani? Hivi wewe kama njala inanuma sana. Eh? Wewe kama njala inanuma sana wewe. Pumbafu wewe. Sasa hii ushinde tu bure tu sikia leo nishindishe mie njala. Faida yako unataka nikufe usiononaki tena. Nikufe kisi mama na baba alikufa nisionekanaki tena. Njoo unapenda nikuwe vile. Eh?
Okay kaka, ngoja basi nikatayarishe vyakula.
Pumbafu wewe. Tena nasema fanya haraka kule, mimi njala inanuma sana huko wewe.
Najua dada yangu, useme kama siku nyingi sasa unafikiria kwa mwezi ikiwa nafika hapa kidogo unafika mara tano. Sasa wewe haufiki hata limoja kwa mwezi. Unaona kama tutaishi hivyo dada yangu?
Unajua kazi ya kudepo inatumaga mtu atembei kaka. Inatufunga sana kule, sijui nipe hiki, nipe nguo fulani. Ah, natuma sitembei kaka. Utakuwa unanisamea kidogo kaka. Eh?
Dadangu, nakuelewa lakini isitoshe unajua pale kwenye nipo ni majengo mapya. Inatakiwa majirani wajue kama nina dadangu mwenye kipato, mwenye mshimamo kama ule dadangu. Isitoshe pia unawaambia hata watoto wanafika nyumbani wananiona. Mimi ni anko, unajua ni familia yetu, tuko sisi mimi na wewe, hakuna mwingine dadangu.
Kaka, kama mimi nasema bongo, doko.
Ha?
Nakuuliza, aufikaki kwa miomba yako na kia nidanganya sasa nilikuwa kwa miomba, si vile? Unakuwa huko unaenda wapi?
Bon, juzi lakini nifikaga yeko bon. Eh, uncle.
Basi ya kufika nyumbani, wewe unaona itakufikisha wapi?
Kaka yako yanakuya.
Oh, uncle. Sasa hizi. Nzuri. Doko, naona uko busy sana na.
Vipi, mbona ingia chini?
Ya, naingia skuli kwanza. Uncle. Bado tukumbuka.
Basi naona hamunijali, unaona tokea mama yako, yani tunaishi sawa kwa.
Labda hapo mimi nafikaga nyumbani unajua.
Kiukweli mnafika kabisa, wewe siweze kulaumu dada.
Okay, uncle. Sawa, nisha na retard.
Okay. Safi.
Oncle. Niko na surprise ndakufanyia kunyumba.
Kweli.
Niko na surprise kabisa ya mkubwa.
Yaani ina maana nikusubiria hapa.
Ah ah, kunyumba, ndafika kunyumba kule.
Ah, okay.
Ndiyo.
Sasa dada, mimi naona Hamisa naenda shule. Doko vipi, mbona anakaa yeye hapo hata soma?
Haiko franga kusomesha ndio ilikosekana, lakini anakuambia sebe walisomaka wote anawazidia akili. Sijui mtoto iko na akili gani basi. Kazi ya tu angalie matelevizio, aende na piga madame na wenzake, sijui. Naishiwa kaka.
Ha. Doko. Doko.
Hmm? Eh, uncle, unajua picha kali sana, sasa ndio niko naifuatilia fuatilia sana. Juu mko vitu vingi vya kiakili. Eh?
Lakini hivi nikuulize, kitu gani ambacho kimekufanya usisome kabisa?
Eh.
Pesa hazikosekani, sisi familia yako yenyewe kwanza kipato kipo. Sawa? Afu vipi majirani wakisha unashinda nyumbani, unazerera barabarani, unafikiria watatufikiria nini?
Ah, uncle. Unajua cha maana ndio chenye maana kila siku. Kitu kia maana ndio kinakuwa na maana kila siku. Mimi ndio kuturvike masomo kweli sioni reality yote ile. Baoni walikuwa wananideranger sana kunidanganya. Donc j'ai documenté na kuja kutrouver mwalimu alifundisha très différent. Sasa mimi nikaessayer kujidocumenter, yani nilikuwa nasomea hapa hapa.
Uko na akili vile? Uko nasomea hapa hapa. Tableau iko wapi hapa? We kiwelewele. Myomba, mfundishe kwanza mpwa yako. Lazima wewe ndio utakusikia.
Mpaka na waki wewe. Baba unajua mimi niko siri kufundisha mtu wa akili wa. Mimi niko kufundisha wa mwalimu class. Ishe, ongelea za tableau ndio kufundisha. Tableau sio kufundisha kama akili kwanza za mtu kwanza, kwanza na akili binafsi kwanza wewe peke. Uko unafanya research unajua riski binyi mwalimu alikuwa afundisha tofauti. Bila ulipata wewe ndio vizuri kumzidi ya mwalimu. Ha?
Doko, acha nikwambie kitu kimoja. Unajua katika msemo wako kwanza, we ni mtu nasikika kuwa we ni msomi, sawa? Alafu nataka kuchezesha akili yako. Nakwambia hivi. Kumbuka, nchi haitabaki hivi. Kesho itabadilika. Watahitaji wasomi. Wewe utakuwa mgeni wa nani? Kama sisi tumefikia kujenga mpaka hivi watu wanatuogopa ni kwa sababu ya masomo. Pesa hazikosekani. Sisi wenyewe hapa kwanza tunatamani hata kesho uende Uingereza kuendelesha shule. Unafikiria kusoma tu ni hapa hapa. Wewe soma alafu baadaye wewe sisi kama wazazi wako tuambie.
Mungu akana. Salut. Ça va.
Ça ne va pas. Hapa mfaza hapa nini? Awe peke tu, hauna kuvuta mawazo. Qu'est-ce que tu fais?
Nilikuwa nishajua tu kama mtafika hapa njoo nishinde.
Oh.
Tukatokea kule tukajuza kuhusu maprobleme ya frais académique wanapandisha.
Unaona kweli hizi franga tutaweza?
Tutaangalia sisi ya kufanya, kila kitu ni kujitahidi, lakini tunaona ni kusumbua wazazi.
Ah, jamii dadangu ashaniambia mara njoo mwanzo na mwisho nikikosa tu basi na ikali.
Mais mana na hivi ni tuko tuna préféré tupite mu deuxième section. Ndio banaanza kufanya mafrais, ianze kuwa ya mingi mingi, malare manini manini mashozo.
Ah, wewe sikia nikwambie. Unajua nini? Kile kinanishangaza sasa. Syllabus c'est $40.
T'inquiète, na mimi naona ni incroyable sana kwa juu depuis nianze kusoma. Ndio vinaanza nitokea vya hivi kwanza.
Okay, msikie nikwambie. Mimi nitafuatana na assistant. Nampa roti napata. Hey.
Unaona sasa? Hiyo ingekuwa idea ya tena ni ya mbaya juu utajitia mtabia mbaya sasa hivi.
Anistahili kunampatia roti na namzungushia.
Ah, jitulize, najua kila kitu kitaendelea mzuri mwisho wa mwaka.
Ah, wewe tuli.
Sasa wewe unasema sio utamkabulia roti. Kwa pare yako kwanza. Sasa apare ya shena hapo sasa. Ndio na shena tutamkabulia roti.
Hey, mtangalika kufanza.
Okay, bila kuangalia mimi najua mimi ndajibatre mpaka hii mwaka nimalize masomo.
Sawa.
Sawa, na mimi sawa njoo tuisha kubaliana, si ndio vile? Maana vipi? Tuna conclure ni wewe utanipika na wewe naye ataonesha maroti yake, si ndio vile?
Mimi hapana, mimi ndazimia hata kuisha parcel ama.
Oh, uncle.
Wa, karibu anko.
Ah, starehe yako.
Vipi?
Poa.
Jambo. Mambo.
Pika hapa ndipo. Napenda hapa.
Karibu tena.
Asante.
Ndio. Anko, vipi nyumbani?
Nyumba tuko salama?
Dada jambo.
Eh, iko bien kabisa.
Vipi ndogo?
Dogo naye iko sawa?
Wa. Asante. Lakini hapo naona kama tunaniletea mgeni.
Oh, ako ndio mgeni wako huyu. Eh. Ornella. Mjomba yule. Huyu dada anaitwa Ornella. Anasoma G1 pale ku ISP. Yeah. Ako nikale kafikiria sana nikaona kianisha kuwa mtu mzima. Na nafikiria hii mwaka nitamaliza masomo. Sasa nikaona acha nitafute msaidizi kwa sababu naona mama hii siku kazi ya mafika kule inamsumbua sumbua sana. Mbo, nikaona Ornella anaweza nifaa katika maisha yangu. Pale pale bila kuchelewa nikasema nikeni kupresente kwanza mbele yako. Kama vile namprefer kuwa mke wangu.
Oh.
Yeah.
Ah, okay. Yaani ina maana ndo siku ile nakumbuka uliniambia kama unaniandalia surprise moja hivi. Ina maana ndo.
Oh, ndio surprise yenyewe hii sasa.
Oh, oh, asante, nashukuru sana.
Eh.
Karibu tena.
Asante.
Ornella, jisikie huru sana, hapa ni nyumbani.
Asante.
Na mtakaye. Ah, kiukweli umefanya vizuri. Nashukuru sana. Ah, Ornella, naomba samahani niongee na anko kadogo kwanza.
Hamna shida.
Ndiyo. Ah, anko, nashukuru kwanza kwa hii mpango ambao umekamata. Unajua kitu kikubwa zaidi, simekuja kunipresente mtoto wa watu.
Ndio.
Sitaki tena huko nje kesho mgeuke.
Ah, usizi mgeuka, sintamgeuka aje? Huyu tu ndio niko naye kabisa. Ndio.
Unajua kwanza mimi nimemchunguza nilipoingia, nikaona kama yule mtoto ni mtoto mwenye hekima, mtulivu. Alafu isitoshe namuona kama vile mgeni mgeni, sio mwenyeji wa hapa kutokana na staili zake, sijui.
Ah, ni mzaliwa wa hapa hapa Uvira.
Kweli.
Eh. Mzaliwa wa hapa hapa kabisa.
Ah. Kiukweli kwa jinsi namuona, hata dada kimuona atashukuru sana.
Ah, kweli yako.
Ndio watoto wa kuingiza katika familia wale.
Asante uncle.
Okay. Ah, Ornella, samahani lakini kwa kuwa umeingia ghafla, nilikuwa sijaandaa chochote. Najua siku hizi mimi naishi mwenyewe mama. Ah, yani ndo hivyo tena, binadamu ndo hivyo, lakini ujisikie huru, karibu tena.
Hakuna problème yangu.
Ujisikie unapotoka shule unakumbuka kunipitia unisabahi basi.
Pas de problème oncle.
Bo, oncle.
Naam.
Nakusindikiza kwanza kwa nyumba.
Oh, ni vizuri sana ya mtoto anapotoka shule lazima akumbuke kurudi.
Oncle, sindikiza kwa nyumba.
Naam. Ah, asante. Okay, bye.
Bye.
Karibu tena.
Tazama.
Tamsawai dada.
Okay, atasikia.
Usikose kumwambia dogo na muhitaji.
Ah. Ah.
Afike kwanza hapa, kuna kitata nisaidia.
Ndio, maki leo akufika huko.
Ah, sijamwona.
Ah. Okay.
Ah.
Uff, nafika nazimika. Sawa vipi? Uta prepare maji.
Wewe mtoto unakuwa sawa lakini balikologea yako chakula. Hey, Mungu wangu, utakunywa sumu wewe ndio unapenda chakula.
Mama unajua nini? Mimi sikule manyumba. Na kule ni kwetu.
Ah. Hata kama kila saa prepare manje, prepare manje. Sasa kwani mbona mnajiweza mnakulaka kisi mnataka nini ingine? Mtoto wangu.
Mama unajua mtu hawezi kuishi bila kula.
Hey, mngekuwa na maisha ya mbili kenza, mngesababu kitu. Si mimi nakwambia. Kwanza mkubwa wako alienda
Lakini mama bana. Kila siku mzungumzia Hamisi, Hamisi, Hamisi. Mimi namzungumzia sana mama lakini ule mtu mzima kwanza yuko anatafuta gisi ya kupata kwanza naye lisansi huo mwaka.
baba. Sema Hamisi alienda wapi? Si ile tu ndo nilikuwa nakuuliza.
Okay, jusqu'à ce moment yangali kwa masomo.
Mpaka saa hii. Baba, usioni namuulizia ulizia sana. Na kama unapendana na mkubwa yako na mimi pia nawapenda, ndio maana mimi nawaulizia mtoto yangu.
Sawa mama, lakini ule ni mwanaume. Sio mwanamke sasa ndani ya mimba kule ya desordre hapana. Kisha nipozea na question na kujibia na sasa nirudishe nipatie chakula sasa.
Ah, tafuta kule kumbe mkunjo na keshi pondea huko.
Mama sio utaweza.
Ah.
Vipi?
Poa, mama.
Take place, take place.
Nipe mkono mama.
Amata mashi ulishanikwaza mtoto wangu.
Oh, maza.
Ai, achilie ndi mshino bali bana sana mtoto.
Ah, ne.
Sasa mimi nasema hivi saa yote ulikuwa wapi? Saa yote.
Nilikuwa kwa masomo mimi. Eh? Sasa unaona kwa wapi sasa?
Wewe mwambie mimi hivi, usikue mchunga chunga sasa siko demo. Mimi niko ntume ba.
Eh.
Ah, basi mera anajua bwana. Mimi sina jua lakini.
Watoto yangu mnaanza nichilisha sasa tate yenu kweli. Eh?
Ah, mama sio haiko njoo sababu hiyo.
Nauliza hii saa yote kwanza ulikuwa ungali wapi? Hiyo tu.
Nilikuwa karibu masomo, mimi ni mtu mzima lakini siwezi potea.
Toka huko.
Eh?
Utasema ulikuwa na travail matepe mpaka saa hii.
Aha, hapo ndipo nafikia sasa. Mama hii ni niva. Sio secondaire hii mama, eh? Il faut ni travailler matepe, eh?
Eh bwana, msinisumbue mimi natembea.
Ni
Bakia na
Hapo aone mimi kushika tano.
dogo.
Ndio atoke tu aende.
Masomo sasa mtoto, niko mtu mzima tayari. Ona. Niko na bonge la demu. Yaani ukimuona hivi, eh? Ah, utasema huyu tu mtoto wapi? Mtoto kutafuta napo hapa dada hapo Uvira. Ah ah.
Ndivyo ni kieusi hivyo.
Ni mzolo hapo Uvira lakini ukimuona utasema ah ah.
Ni kieusi hivyo ni kieusi.
Kiupepe.
Mope.
No, mimi kama sikia jonatre.
Wewe. Wewe tena Hamisi show control yake unakuwa unapenda isi mimi napendaga. Hakuna hata tofauti.
Ah, sikia doko acha mambo yako mama.
Ah, unaambia mwanzo anaishi wapi?
Anaishi mkatre janvier.
Kazi ya hapa.
Isi hapa hapa.
Ishi? Wewe na mdomo.
Na anasoma pale PS.
Yes, pe.
PSP.
Sasa umlete kwanza hapa nimuone.
Ah ah, asha unataka paniki zako sasa. Unajua baba yako. Just pale kwa baba.
Ah, c'est pas bon, vitu vishishie kule.
Unamaliza zangu je.
Ona kuna mdanganya, kwambiaje?
Ah ah. Unajua nini? Leo ndio president kwanza kwa oncle. Ndio kwa oncle hivi nafikiri kesho nitaweza kwa president kwa mere hapa.
Lakini mimi sio vraiment nafanya rere mon cher.
Kelele gani?
Nipasha kwanza pita hapa kwanza msalimie Mary kwanza.
Hapana, unajua oncle ndio kwa sababu baba yetu kwa leo. Unajua ile lakini. Hakuna tena baba, oncle ndio baba yetu. Eh, na baba ndio anapaswa kwanza mjua mapema. Alafu mama apre anafuata.
C'est bien. Lakini unajua ni kufanya fika kwa haraka ule mwanamke afike hapa.
Ah.
Juu Mary siku anahangaika na kila siku anataka prepare chakula. Kwanza hivi hapa nilikuwa kwa mkutano juu ya chakula.
Mambo.
Alikuwa anapanga tu chakula.
Ah, usiogope. Ile itaisha.
Wote kazi kama umlete mon cher.
Yako ni cheche kwanza ongo.
Poa.
Doko.
Leo mpuse puse kwanza Mary asukume chakula wala.
Ah, okay, okay.
Vitu haviendeki.
Yangu sasa. Leo huyu jamaa anampendaga sana huyu.
Acheze comedy serious vyote vinampendeza. Ni hatari. Mama we. Chaki. Huko munini baba?
Hapa alikuwa kwa mgiza hapa. Unaona?
Busiku ikosa. Busiku sa ni ya bulozi. Hapa kabisa. Karibu.
Karibu.
Karibu wageni. Karibu.
Asante mama.
Ndogo.
Wewe.
Naona uko hapa sasa.
Jamaa, tuko na mimi hapa kwanza, tunatafuta TV nini?
Jambo mama.
Ja.
Mama, naona ngo distrait hapa na sinema za Tanzania.
Tuko na doko, tuko tunaangalia sinema. Ninaona uko na mgeni, ni wetu wala ni wako peke?
Anaitwa Ornella. Anafaa G1 pale ku ISP. Bon, nilikala nikaona vraiment nishakuwa mtu mzima. Tufanye nitafute msaidizi kwa sababu naona mama siku zote huko nakuwa hapa wewe peke mvivu, hata kupiga na kwa inaweza kuletea uvivu uvivu. Nikasema lazima nikutafutie mtu mwenye anaweza kusaidia humu ndani. Unaona mama eh? Ndio maana nipenda nimpresente mke wangu mtarajiwa, anaitwa Ornella. Njoo tuko naye hapa. Eh mama. Ornella. Mamako ni?
Sawa. Mama, ujisikie huru, hapa ni kwenu. Maana ujisikie kabisa unatoka kwenu unafika kwenu. Mama. Mimi ndio mama Hamisi mimi. Na bofre yako doko njoo.
So karibu sana vraiment Ornella, jisikie huru. Hapa ni sababu kwenu kabisa. Kama una besoin ya kitu unafika tu direct, wala si hata kulomba. En bref ni nini? Kakangu vraiment iko très bien. Il est très bien qu'il est prosaïque. Mais moi, je suis pas net. Au niveau des filles.
Oh, merci mama. Na mimi nitajisikia niko huru.
Okay. Mama, namsindikiza kwanza.
Sawa mama, karibu ingine siku.
Yeah, so sijui kama ni watoe nini.
Ukijisikia?
Bon, basi hata ingine siku.
Kwaheri mama.
Sawa.
Ndogo nakuya.
Okay, merci. Mama, parmi wanawake wazuri mu Uvira, huyu ni chinja ua. Huyo kaka pasipotezi.
Hamisi, uko na akili kweli kabisa, mwanaume mzima unde. Lakini Hamisi, kwa heshima yenyewe unaniheshimia yako, unaweza niletea mwanamke wa kuvala pungufu na kufika huko kweli Hamisi? Baba, nishasema simtaki na hii mlango ndiko mwanzo na mwisho kuingia huko. Nakwambia vile.
Mama, sando nini ndio?
Nilishasema na nilishasema hakuna kufyetola mbele yangu. Shanzi mwana.
Mama, mimi sijui kwa comportement gani zile za zamani za village tu yao d'origine. Hiyo anavaa mbaya gani?
Mimi ndogo. Tufuate kwanza mbele. Juu mimi sielewi vile mambo gani lakini mama atatuletea.
Ila sema kule kule kwao.
Baba, nishasema simtaki na hii mlango ndiko mwanzo na mwisho kuingia huko.
Sema vitu wengine. Hamisi.
Je ne comprends pas qu'est-ce qui ne va pas.
Munini? Beaucoup de jours yashe kukuona unakala hivi kwa wewe peke unawazawaza mabitu. Kuko kwa nini?
Hakuna problem.
Najua kwa kitu akiendeki. Tuambie kweli, wanaume wanasaidianaka kimawazo.
Sasa mon cher, sikia kwanza. We depo tuanze kusoma hapa. Ama depo tuanze kukuya hapa tunasoma tunajifunza. Ushaka muona Hamisi anakala na mwi postere yenyewe kwako.
C'est la première fois.
Kuna mawazo ya vitu mapya ya familia, haina problem.
Mtu ilikuwa unakamilisha masaa ya wewe kuwaza. Tuko kwa masomo, ilikuwa tunafuata anza vya masomo. Tunafika vya Unaanza kuwazawaza mabitu za vile je.
Eh, les gars. Wow, chérie.
Mara deo.
Oh, sali.
Salut. Chérie, niambie.
Mama. Mkaka tena.
Ah.
Tatiana mambo yako mie.
Wafunguki watu wewe. Alishakuwa na maroho mubaya sana huyo.
Amisi, uko sawa?
Tunaona watu wachie muda kuongea nyewe wapenda nao, unaona nini?
Mabwivu hiyo yote hii.
Ah, bado kuchelewa.
Sikuwafukuza.
Ornella.
Ma chérie.
Muongee kwanza tuko shibo.
Bye.
Bye. Chérie. Quoi?
Ah, hakuna.
Unagonjwa?
Hapana. Niko sawa.
Mbona uko hivyo?
Tellement que niko raisonner juu ya hii défense utafaa.
Défense? Donc défense ni problème.
Ornella, c'est pour hata kitu hata kimoja. Nafanya nitafute kwanza sijui kama nitese mcheza zangu wapi. Mimi nilikuwa tupata ovyo ovyo mnyumba, ilikuwa nizitafute tena.
Donc syllabus ndio problème. Amisi, wewe ni mwanafunzi, hauwezi ni syllabus. Déjà kwa mshausha kwa mje droit. D'ici là hapa, hein, unafanya défense. Sasa kisha syllabus ulikuwa unazitia wapi?
Bon. Il est le temps. Tunaongea kwa auditoire.
Nini?
Hein?
Amisi, depuis quand?
Nini?
Ni mpya kwangu. Juu hawezi niambia unaenda auditoire unaacha muda.
Okay, pardon. Twende.
Anko, naona hali yako si kawaida sababu tofauti kabisa na jinsi tunavyokuja hapa nyumbani kwangu. Siwezi nikaelewa hivi na kipindi naona hisia zako kwanza ziko tofauti kabisa na jinsi ninavyokufahamu wewe anko wangu.
Anko, naomba nikuulize kwanza.
Uliza.
Hivi anko, wewe na mama ni tumbo moja ama mama mtoto wa shangazi ama wa myomba sijui? Ha?
Anko, yani unanifurahisha sana. Yaani miaka yote tokea kabisa tuko. Njoo unafahamu ni kwa mama yako ni dadangu. Kitofu moya, baba mama moja.
Anko, mimi siku nakuwa naelewa kweli. Sielewi kwa sababu mbona mama kama mko kaka na dada, mama anakuwa na roho tofauti na yako. Ni kwa nini lakini?
Ah, wewe niambie kwanza alishakutendea nini dada yako?
Ah, anko. Mama hamtaki Ornella.
Nasema
Anasema hataki hata amone tena kusura yake, hataki amone wala hata pale katika pale kunyumba, hataki afike tena kunyumba.
mama yako hamtaki Ornella.
Ndio anko.
Dada yangu mimi.
Ah.
Lakini dada yangu roho mbaya kaitoa wapi kabisa? Anko, sikiliza nikwambie. Ule ni dada yangu. Sawa? Kila kitu najua kitakwenda sawa. Kwanza kesho mimi siende kazini kwa sababu ya hiyo mpango. Lazima nifike nyumbani nimuikalishe chini na nihakikishe anakubali na muoa Ornella.
Ya. Anko, yani sijui ni yani hata nifikirie labda ni sababu ya vitenge nikamnunulia mama vitenge lakini mpaka hivi hakubali. Hakubali kabisa sasa mama. Ah.
Unajua kwanza hapo ulishanikumbusha mambo mengi sana. Hapo tayari umenikumbusha marehemu baba yako. Baba yako alikuwa mtu mwema sana tena zaidi. Na ndio hivyo, yani upole wako, hisia zako ndio jinsi marehemu baba yako alivyokuwa. Sasa mama yako anasahau mengi sana. Unajua kitu kimoja, mapema baba yako tulimchukia sana, tukifikiria kuwa ni yeye mtu mbaya, lakini nyuma tukagundua kuwa dada yangu ndio mtu alikuwa mtu mbaya. Nikapima kumtuliza sana, nikampa mashauri akanielewa, lakini hiyo tabia mbaya tena kama bibi wapi kutokea wapi mimi sielewi. Sasa mtoto wetu
Samahani kwanza anko. Yaani wataniambia kama yani tabia mama ni ya tangu zamani.
kiukweli ni atokea kabisa enzi za kale kabisa, lakini tuache, nishasikia.
Mbona mama anarumba hivi kabisa? Nijue nini? Ah ah, anko, samahani. Mimi hivi nilikuwa napanga hivi. Yaani nitaambia Ornella ikuwe mwanzo na mwisho kufika kunyumba. Ndio. Kwa sababu kama iko nani nitakuwa nampigia tu simu, tutakutana kwa masomo ama tutakutana barabara tunaongea basi inaishia kule.
Kumbuka kwanza wewe ni mtoto mwanamke. Akili siku zote za wanawake huwa zinaenda chini sana, lakini zetu za wanaume zinapanda juu. Kwa hiyo hakikisha Ornella asitambue kuwa mama yako hampendi. Akijua yani kila kitu na hadithi na Ornella hautampataga tena.
Ah. Anko, sidhani kama vinaweza vikafanyika hivyo lakini.
Kwani hujiaminie kama mwanaume?
Ulipopata nguvu za kumtongoza akakupenda, na ndio hivyo utahakikisha anakuelewa vizuri, lakini siri kubwa asitambue kuwa mama yako akupenda. Anko,
Pesa.
niachie hiyo kazi ndaimaliza. Kesho nakuja nyumbani.
Oh. Hey.
Oh.
Sasa. Leta habari. Sasa kwa wewe kusema kusoma leo? Kumsha kwa sasa hizi.
Mimi sitoki kwa masomo toka kwa oncle.
Unajua mimi si wewe unakuwa na problemu pia unapenda kuificha. Sasa kwa oncle ndio utokotoka unaregea vile. Na mimi pako nini kwa oncle?
Niko toka kwa oncle kumwambia ile problème ya Ornella. Mais oncle anaonyesha que combien de fois yuko pour shi. Jua ananiambia pango yake yote ya mama yuko nayo yeye atajikaza aivunje. Unaona? Ananiambia nijikaze Ornella asijue kama mama mpenzi.
Sawa. Amisi bila kukata kauli. Unajua mama isha mkonsideri siku anakosa niko vingine vingine. Ni sababu kwa tafuta kututia tuishi mnyumba yenye haina manjanja ambayo ni nyumba nzuri tu. Tuko pamoja na wewe. Mimi, wewe, anko tafanya nguvu mpaka Ornella ingie mu nyumba.
Naweza furahi sana mkinisaidia mama na oncle kwa hiyo mpango niko napanga juu vraiment hii problem mama inanisumbua sana mkichwa. Vraiment sijisikia hata à l'aise.
Bon, usijali Hamisi, tuko pamoja, okay? Avec mie, wewe, oncle hatuwezi kushindwa quand même.
Ah, okay basi kwa mimi napumzika kwanza, nasikia yangu haiko bien.
Oh, usiwazi sana.
Okay.
Televizio sio iliharibika eh?
Naharibika. Kama naharibika inafaa mumbebe kwa fundi. Mwitishe ule fundi wa pale chini akitengeneza.
Ah, chana bila mimi naipendaga hata. Ah, sipendagi. Basikia kwanza angalia vile vyabo vina hata maana. Sura yangu napigwa tu ngoma hapa natulia.
Vya ngoma vingali kwa leo. Vile vya ngoma ni vya watu wa zamani, vya kijijini. Hivi humu tuko ni vile. Na mimi nataka hivi Kedi. Ndakuwa natoka humu sasa nende angalia televizio fasi ingine kila nyumba. Vitawezekana? Kushokuwa naangalia televizio mwangu. Nende kila fasi kwenda kuangalia televizio vitawezekana kabisa Kedi. Hey, mara unanichekesha mtoto wa kaka yangu.
Mimi vile ndio visipendagi. Kama unavipenda mtuonyeshe.
Wow, tante, approche.
Siwezi kala. Karibu.
Ah.
Approchez, tante.
Karibu.
Karibu. Jambo.
Jambo.
Karibu, karibu.
Starehe.
Karibu. Jambo sana.
Ah, shanga kaka, leo tuna mgeni. Anasoma kwa Istama, iko G3 na iko G1. Donc, shanga ni fiancé yangu na kia jipresente.
Nini? Huyu baba kabisa na mandevu yake vile. Na unajisikia tu raha. Tunasoma naye fasi moja. Shangazi hivi na kuingia kwenu. Masomo naye fasi moja mjetro kibao kizima. Hivi kinatafika mwisho ya nyumba yake kumalizia. Yeye bado njoo anaanza kimbilia sasa kuanzia msingi. Batendana hai tu. Hai.
Mimi nakuwa nakushangalia sana. Mwanamke anakuwa kama mdogo, mwanamke akwake kama mtoto. Wakati dadako anafika pako ajipresente, mwache. Maana naona ni wakati yake ya kuolewa. Eh? Na kama namuleta hapa ni heshima sana natupatia.
No, no. Asome, sio kutafuta mapenzi kwa masomo. Mapenzi vitu gani? Mimi nataka dadangu asome, asome basi. Hakuna lingine hapo.
Shanga, jina yake Hamisi. Na donc ndio chéri wangu, nilikuwa natoka naye masiku.
Hamisi ndo shangazi yangu na ndo kaka yangu jina yake Kiti.
Fahamu?
Ndio baba, asante.
Eh, ndiyo. Shafanyika nyumba. Taka sana. Yeah.
Ni vizuri sana, nafurahi sana. Ila naona uko haraka sana natarudia. Nataka nikuulize baba, hivi unampenda Ornella, ni wazazi wamekuruhusu?
Nashukuru sana kwa kuniuliza hivyo, lakini nataka tu nikwambie kama wazazi bado hawaniruhusu, lakini ile ilikuwa kwanza ni upande wangu mimi. Alafu baada ya hapo mimi ndio na wazazi, afu tutaweka tutafanya nini sasa.
Ndio uharibifu hii. Kujisukuma yeye peke tu ajisukume. Bazazi hawamruhusu. Sasa utafanya nini? Utafanya nini? Boy, unanijua mimi? Mimi ndio King Kong.
Kedi kimya pale na fujo yako. Kama dadako ataolewa, si mwache aolewe. Maana atabakia tu munyumba siku zote. Binakuzi nini? Binaniangalia njoo mimi alikuhusu. Baba karibu sana. Na siku ingine urudie, mimi naona uko mbio sana.
Asante sana.
Karibu humu ni mwenu baba. Na uendelee tuna mwenzako na ngoja jibu kutoka kwa papa. Sawa, karibu baba.
Asante.
Ndio na
Shanga, sindikiza kwanza.
ndio mama, merci. Papa merci eh.
Asante sana.
Returu baba yangu.
Okay.
Sawa, bye baba.
Bye.
Eh.
Ma chérie?
Oh, ma chérie, salut.
Salut. Ça va?
Ça va. Itepe inanihangaisha usikie tu. Nilio nilikala pale niko na waza maraba, sio hata.
Sasa unelonga kimbia chini.
Ma chérie, nafai. Ifo nitumike tepe mipeke.
Kwa jisumbua. Roti ziko basi sawa kunga kina.
Ma chérie, achana kwa na hilo. Ngoja nikupe. Bonge la visodio.
Niambie.
Eh. Dada wangu jana kwa kwenye. Sienda na misi kupale. Yes.
Niambie.
Shanga alikuwa pale kakangu na msahabu tena.
Na dude zake.
Alisema dude akakuwa dude sigarete. Basi alisema sijui aye tu garçon takuwa mje 3 nzote tu ndio anaangalia naanza tu kuingia kwa mlango mbwa iko mje 1.
Kaka uko na sheria kumkatala Hamisi.
Sheria gani ma chérie? Wewe uko unapenda na basi wapi na wapi ma chérie?
Hamisi utakupa nini?
Malgré vile ma chérie, basi sasa na mokili.
Sasa mimi nakuacha basi niko ndafa photocopy hapa chini.
Ndio photocopy. Twende basi.
Poa.
Oh, asante.
Karibu kaka.
Vipi?
Sawa tu.
Naona kama kuna
Nataka naenda kudepo.
Oh, basi samahani, nilikuwa na maneno muhimu sana ya kuongea na wewe, ndio maana sikuenda kazini.
Hey, mbona si mnyumba kaka?
Dadangu, kama nimeshindwa kwenda kazini leo kutokana na maneno anko ameniambia jana, mpaka nikashindwa kuelewa, nikaamua nije hapa niongee nawe ili nipate ufahamu vizuri.
Maneno gani kaka?
Unasema eti maneno gani dada? Unajua kwanza mimi tokea nipo nilikuwa sijawahi kumsikia mtu mwingine isipokuwa Ornella humu ndani. Sababu najua anko ni mtoto ambaye anakuwa na mimi karibu sana, na nilikuwa na imani kuwa Hamisa atamuoa Ornella, lakini cha mshtuko nikasikia kuwa yani umemwambia kuwa haumtaki Ornella kabisa, yani sikumuelewa. Nikaona vizuri nije akuje hapa tumalize kwa ajili ya Hamisi na Ornella waoane. Sababu maneno ya watoto sitaki una yaingilia mpaka kiasi hicho.
Kama njoo wenyewe uliniaretea sasa nikuye tuongee nikaweza tuongelea maneno ya familia ya maana, baba, tutakorogana. Wewe niache na probleme yangu usinifuatilie. Sikufuatilia mubi yako. Jiheshimie na ujitie nafasi yako kaka. Nakwambia kaka. Kama ni venyewe ulikuwa unaniletea muisa ya watoto yangu ndo uniambie sasa utaongea maneno ya ajabu, baba, mlango uko wazi. Unasikia? Usinipotezee muda kaka. Njoo hivyo mimi nakwambia. Ema?
Okay. Sikiliza nikwambie. Yaani umekunikosea adabu ni kaka yako. Au labda dadangu nikuulize, una mwingine kaka mwingine zaidi yangu? Kitu kimoja. Ni mengi kwanza na kuwekea katika moyo wangu. Mpaka mengine nashindwa kuambia watoto yetu ili nisikupatishe haya. Lakini sasa kwa jinsi umeamua kuniambia hivi, acha nikwambie hivi, unakumbuka kuwa wewe ndo mhusika ya kifo ya mume wako? Unajua hivyo? Sasa sikiza, humu ndani sitaki adivini, mimi nanifahamu ni Ornella. Nadhani tuko pamoja. Na kama sivyo, watoto ndawaelezea historia yote nimegundua, na ndio sababu mimi kuingia kwangu tu unanifikisha kwenye samu ya watoto wadogo, sawa? Wewe nakwambia hivi, napoondoka gundua kuwa hakuna mwingine kaka mwingine zaidi yangu.
Kaka, kuya kwanza usinifanyie. Si unajua kama hakuna mwingine mwanajua hiyo tatizo, lakini kaka unataka unifanyie mbele ya watoto.
Okay. Acha watoto waoane.
Shanga. Soli tu itapatwaje? Sisi hapo.
Ningependa tuikale msote leo. Nataka niwashauri zaidi juu ya upendo na kupatana. Juu kila mmoja akiwa kivyake, maanake maisha yetu itakuwa haya madogo sana. Tafadhali sana. Ornella na Kedi, mwe mnapatana. Haiko kila siku mnyumba fujo. Kedi, unajua ka dada yako alishakomala na anaanza pendewa. Gisi ulimuona iko chini chini na jokes kwa naendelea na kila mtu kwa anamtamani, na leo na kesho anaweza ni mchumba tuko tunapata humu nyumba.
Shangazi.
Lakini Kedi, wakati machumba yake wanakuwa mnyumba, anakuwa tupresente, uwanja wa kwanza fujo fujo, tunaanza kunyamazisha Kedi akamatika. Nasikia haya sana Kedi.
Bishapita vile shangazi. Kwanza kitu waambie, mwangu akina nielewa. Mimi natumika msiasa. Ndio maana unasikia wanaita Mwarabu Mwarabu. Natumika msiasa. Inabidi kwanza nijue mtu kwanza, jinsi anaishi, jinsi iko. Wewe mna shtukia nini? Nini?
Ini shanga. Machi ndio ilituitia tu hapa. Shanga kwenda mkosee Kakedi. Kakedi akamatiraki. Akiona batu sasa ndo masifa inapandaka sasa huyo wamuone kama anakunywaga dude. Kaka huyo.
Hata vijiji.
Ah.
We. Mimi nakutoaje hicho? Cha kulongoza na sigareti pombafu we. Ona mimi King Kong. Nikonzoe sasa.
Nye kikonke, ushako tukikonke, adabu nakosa, makali tulishatia, maana ukivuta makali tu. Tafadhali sana. Kama unakuwa unaona watu kwa nyumba yangu kimya na uwe na adabu, utajua matawa dada yako wewe. Utajua matakuonesha kesho maisha ya kesho. Inafaa ushimie batu, siku unatombokea watu hivyo kila wakati kikonke kikonke. Kikonke ni nini? Na ni nani? Oh, mtoto wa kaka yangu, jiheshimie. Mwe na adabu, akuheshimie na umheshimishe. Wakati mtu anakuwa mnju anaanza kukikonke, hawezi anza kukikonke sasa mtu ayakuwa sisi kwa kimya. Mtu akiingia tu humu tayari kikonke anaanza. Kikonke ni nini? Kedi nakusi sana mtoto wa kaka yangu. Niheshimishe. Sawa?
Hamna ke. Mimi nijipandishe mbele ya mtu kama mtu sakali. Mimi mavi ya bata siogopi parcela ya mtu fasi yote na nyamba. Na kuna kunishtaki. Wewe mpe tu siku. Kuna siku mtarudilia hii neno yangu mtanikumbuka mimi.
Shanga kwa nashauria mtoto wa kakako. Mie sitakuwa naleta mgeni hapa afikie anajidumua. Nashauria.
Kabisa.
Sasa niko wapi? Mbona mlango wa cuisine usoni naifunga? Kabisa upigi.
Mbona unapenda kula sana lakini? Ingelikuwa kukula ndo kunenepa kama ushapasuka.
Oh, tellement kwani wana check sasa bon. Nani anaweza kuishi bila kula?
Ah, bwana, kukusuna kula. Au kula?
Na kula ndio nilishasikia njala mama alifunza prepare lakini
Usinisumbue bwana, nilikuwa na kazi zangu kule kudepo. Kwanza sinope, si unajua pia. Wewe unaweza kumafiga na uende piga, ninajichokea ya.
ndo mimi ni kupiga huko.
Waende piga maji, mbona wenzao wanaume wanapigaga? Shinda kwa nisumbua.
Anale histoire.
Ndakula ndakula.
Ndio nenda mama. Wewe siko nakwambia kwa kufacilitate sio na makazi mingi. Mwambie mpremite ya misi ya roho basi.
Mimi naangalia hata chakula isha hivi.
Hapo ndo mama unaweza.
Nitakula.
Wow, doko.
Oh, karibu.
Asante. Sasa.
Ah, fresh tu. Poa. Karibu.
Asante za hapa.
Safi. Ah, fresh. Chukua nafasi basi.
Bon, niko napita yuko.
Sasa mimi maki mlipishana. Donc kutoka tu naona ingia mimi nasikia mko pale nje wote.
Anashindwa kuniita.
So, Hamisi ndo doko ndo Hamisi, eh?
Jambo mama.
Ah.
Ja. Sasa wewe.
Sasa mama kwanza iko na prefere sana kuitisha mwenye nyumba, eh?
Ah, kweli.
Unajua hapa yeye ndiko maki akuse ndo kufanyia makazi. Ndio hivyo, yani kuna besoin maki uingie nyumba waze kumtayarishia. So mama, nampatia zaidi pesa, yeye mwanzo hawai kuna nani? Hawai kwanza kwa masomo. Okay?
Mama baadaye.
We doko. We doko ndio niko nakwambia.
Maana kusikia.
Uko na akili wala una akili? Si abakataza huyu mwanamke asifike hapa kweli.
Mama ndio unampenda lakini
Sasa kama nampenda mimi nishasema mali haitatoka mfuko yangu hata wanafanya siwezi wewe mwanamke.
mama kama mali toke mfuko wako sisi tafanya effort na mjomba atakusaidia tutamuoa.
Ishi we. Sawa kama ni pona huko hata ingia mwini. Mbona unataka panda kukichwa mtoto wewe lakini mbona unaniona sasa sifai baba yako wewe?
Mama, problem yako unakuwa makali sana, mama unakuwa makali sana.
Eh bwana huko wewe Mungu wangu.
Na mtu apashi kuwa hivyo mama lakini
Uzazi gani ulinipatia Mungu wa kunichanganya akili? Ah! Ishia huko chini. Ah.
mama na chakula mtoto atafanya tena. Ah. Mama wawili wa aina yako mama, mwi dunia wanarisha dunia kabisa. Ah.
Karibu.
Mjomba haiko?
Mimi nafikiri kwa ndani tu. Karibu karibu.
Sawa.
Anko, anko. Anko.
Oui.
Oh. Tuko hapa wana.
Wanakuja.
Hivi.
Kaniharibisha silabisi zangu.
Bwana, basi nitakosa silabise. Ah. Kisha kama Present.
Oh, anko.
Oh.
Karibu tena.
Sawa.
Vipi?
Sala? Ah. Anko, mbona sio kama uko sawa? Unaumwa?
Hapana anko. Isipokuwa tu mnafanya vizuri kwanza kufika mkiwa wawili. Sawa ni kama vile usikupata usingizi kwa ajili yenu. Anko, najua kitu kikubwa tugundue kuwa huyu ni mtoto wa watu na wazazi wake wenye kumthamini. Tusifanye kitu baadaye tu patokee matokeo mabaya, haiwezi kawa vizuri. Okay. Ornella, kitu kikubwa sana natakiwa ujue, ili we mwenyewe kama utaamua uamue mwenyewe, lakini ulishajua
Mjomba. Okay, unamaanisha nini?
ya siku zote Wangala wanasema hivi, bomba mabe me yebake mkolo mususu ekozongelayo.
Ah. Ah, anko. Vraiment pardon. Naomba usiseme kitu. Afadhali ungenyamaza tu. S'il te plaît, pardon. Anko, nyamaza usiseme kitu.
Na ukatalia anko, kumbuka mimi ni anko kama vile mimi mwenye upendo, siweze penda kitu kingine kiende hivi, napinga hivi. Ornella, najua kuwa Hamisa nakupenda, pia Doko anakupenda, mimi pia anko nawapenda sana, na mimi nafurahiaga mapenzi yenu, lakini kiliponiuma sana mimi katika moyo wangu nikagundua kuwa dadangu mimi hakupendi.
Mjomba unasema?
Ya. Namaanisha kuwa hivi, mama yako mkwe hakuhitaji kabisa katu katu.
Hata mimi mwenyewe nashindwa kumuelewa dada yangu. Yes. Hamisi. Yaani hata mimi mwenyewe nimeishiwa.
Ornella. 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 Ako nikwambia tangu zamani usiseme maneno ako niambia sasa hivi.
No, tulia kwanza hapo. Heri niseme pengine una
Hapana, ako nikwambia tangu zamani nyamaza hapo usiseme vitu. Angeza mtoto sasa njoo huyo nitakufanya nini sasa hivi lakini?
no, isipokuwa hospitali ndio msaada wote atakupa.
Ako nafanya makosa lakini hapo ungenyamaza bwana. Ornella. Ornella.
Anko.
Ornella. Ornella.
No, anko.
Ornella. Ornella.
Anko, wazo kubwa ni kumpeleka hospitali.
Ha?
Kumpeleka hospitali.
Hospitali kwa karibu wapi huko?
Hapa hapa tu, sio mbali kidogo.
Mungu wangu.
Kaza kaza nguvu hapo.
Wewe ukiana mgonjwa.
Ndiyo.
Mgonjwa jina yake nani?
Ornella.
Ornella.
Ndiyo.
Ornella? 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 Aongei?
Haiko naongea.
Ni hivi vitu gisi kwako?
Ndiyo.
Tangu shangapi?
Tangu sasa nilimleta mpaka hivi hayajiretrouver bado.
Sawa, mwenye alikia na Ornella tena nifuata kwa bureau. Jambo kaka.
Jambo sana daktari.
Wewe ndio ulikia na Ornella?
Ndiyo.
Bo, utaweza niambia bilikuwa aje Ornella afikie mwa hii niveau anafikia mama Masai?
Ornella kwake vile, yani tulikuwa tu kwa miomba. Sasa kwa miomba kwa maneno miomba alikuwa anamuongelea kuhusu mamangu. Sasa ile maneno miomba alikuwa anamuongelea sasa ikamchanganya kichwa. Najua mtu afika anaanguka. Bila kuchanganya kafika na mwe kumnyangula njoo nakamleta hapa sasa. Nipenda nijue kama hali yake inakuwaje. Samahani sana.
Mimi nasikia kitu unasema hali ya Ornella haiko mbaya zaidi. Me inaonekana saa alipasikia ile maneno alipata mshtuko wa moyo. Na tunashukuru kwa gisi uliwahi haraka kumleta hapa kwa hospitali. Na sisi hapa ba daktari kazi yetu ni kusaidia watu. Bo, hii etanye iko hapo mgonjwa wako tutakuandikia vipimo. Ile vipimo tutakuandikia utenda kulabo. Kule kulabo sasa resultats zitakuja tutakuonyesha kama iko na ugonjwa gani mwili yake. Usiogope, hakuna vya ajabu. Bishafikia vile na ulifanya maana kumleta pa hospitali ne atakuwa tu mzuri, wewe jipe tu moyo. Jina unasema ni nani?
Ornella.
Ornella nani?
Ornella Ndamwisa.
Kwa miaka ngapi?
Iko na venta.
Sasa utanisaidia uende kulabo Kulabo watamupima, kisha kumupima utaniletea tena ba resultat huku nione nijue nini na kusumbua Ornella.
Mzee. Asante dokta.
Ndio baba.
Yaani labo ni huku hivi.
Ndio.
Okay.
Wewe ingia ndani basi.
Hali ya Ornella.
Mimi niko frere yake, nani shangazi yake na kaka yake wewe.
Ornella.
Hakuna shida, mteza ingia kumuona.
Sawa, merci. Unaona, jua magonjwa dadako, sifanye namna gani?
Ha?
Ni magonjwa dada yako, sijui utafanya namna gani.
Unapenda parapara sana shangazi. Waambie unamwona kwanza wanaume gisi iko. Eski iko farsere iko nani? Mzazi wake ayamtuma, wewe tu unamkubalia, hapa nyumbani karibu karibu. Mimi nawaza sana. Na mimi najua kitu gani kinaweza fikia mbele. Na inatuma tu kwanza dada yangu apige crazy card yake ni mamake yule kiana. Sio utaniambia mimi nife nini?
Juu inatuma mimi nakosa amani vile dada yako angali hospitali. Akishatoka hospitali, haya Kedi, vingine vitu yote tutamaliza. Ila tunakuomba amani, kimya kwanza Kedi. Kedi, usinikoseshe amani na mawazo ya dadako inanitesa hapa, sina amani.
Nani?
Nataka kunipa ugonjwa Kedi.
Nini?
Nisikia tushangaza na niita anambia nikuje nyumbani.
Pita wewe.
Papa karibu. Karibu baba, karibu sana.
Jambo shangazi.
Jambo sana baba, habari za siku?
Mzuri?
Karibu kiti baba.
Asante shangazi.
Karibu baba. Baba wazima?
Tuko wazima.
Ndiyo.
Shangazi. Nisikia unaniita, sikujua kama ni kwa nini.
Baba, ikiwa mimi nakuitisha leo hapa kufuatana na mapenzi yako wewe na Ornella. Mimi naona Ornella kila wakati anatapia krizi, sijui ni nini. Naona ni juu yako tu. Na hakuna kitu kingine naweza nikakwambia humu mwangu.
Mimi naona hivi. Uhusiano yabo bona biishe na mapenzi yao ishie pale. Basi.
Kedi, jua nini vile? Kimya kabisa. Fata maneno yangu baba. Mimi naona tu juu ya mapenzi yako na Ornella. Na iko atape krizi kila wakati, naweza ni kwa ajili yako. Na akitoka tu kwa hospitali apitizie tu kwako, asirudie tena hapo.
Nini? Nini?
Nasema mimi.
Shangazi.
Kimya pale. Kedi kimya.
Unainspire unapoteza connection.
Nasema sipotezi connection.
Sasa
Nasema tu baba Ornella toke kwa hospitali na kwako.
dadangu mimi unamuuzisha.
Na
Aende mimi bila kujua, eh? Shangazi utakuwa unawaza, una akili, unafanya nini?
Kedi, Ornella akufe tu na unaona hivi akufe.
Ni bora kufia humu ndani kuliko kwa ule.
Faida gani utapata? Hey, baba fata maneno yangu, njoo mimi shangazi yake Ornella.
Messi. Messi takumeza. Anakonda hii. Angalisho. Ukifuata ya huyu wache yangu utajua mimi nani.
Lakini shangazi, samahani sana kwa sababu unajua nilikuwa sijaongea na bado na familia.
Waongea na nini? Na familia. Sasa shangazi, kwa nini umganganie? Umkazanie njuu ya nini tu? Sasa umwache, umwache, umwache.
Kedi kimya pale bwana na fujo. Amwache nini? Nikiazika mtoto wangu juu ya nini?
Kwa heshima.
Baba mimi nasema hivi. Mwaizi sana nasema. Uende ongea na jamaa lako. Sitaki tena ule mtoto wangu arudilie hapo. Sina mtoto wa kufa bure. Rudia, uende kamata Ornella kwa hospitali na umbebe kwenu. Familia yako ipende, isipopenda unaoa tu.
Shangazi, nimekusikia. Na nadhani lakini labda kesho factory inaweza ikatoka kwa hospitali.
Ndiyo baba.
Sasa mbo. Shangazi, tuko pamoja.
Ujikaze baba, uishi na mwenzenu. Sitapoteza kaka yangu, nipoteze na watoto ya kaka yangu tafadhali sana nakusi baba.
Ndio shangazi.
Nisikie jibu kesho baba yangu.
Okay, baki mzuri.
Sawa, wote mzuri naonane na wazazi yako mzuri.
Wende mubaya na wewe.
Muongee tu nao.
Ndio.
Toka kule waende mbaya wapi?
Alipenda vunjika.
Mtoto wazimu.
Shangazi, Mimi nasema nitamchoma na sigareti mimi.
Toka kule na mazimu yako, sigareti unamchoma na sigareti.
Mimi huyu.
Upende usipopenda unaileta olewa tu, havikuhusu wewe ni nini?
Sasa ulikuwa ona kwanza ulikuwa
We doko, uyacha vitu vyako.
kwa unasirika vipi?
Ah ah. Ona hapo unafanana saa duru. Nisukumie hivi.
Eh.
Ah?
Hapo kama zombie hivi sio ndo.
Ah, wewe doko uyacha vitu vyako. Ah ah.
Ah.